Hello guys, ni Ndungu pale YouTube ni Sir Ndungu. Yes, niko na mgeni wangu hapa anaitwa, sijui kama unakumbuka video ya mtu alikuwa anaitwa Kioko. Kioko, mambo.
Poa sana.
Huyu Kioko ni mwenye alikuwa na dishi mama na dishi mtoto. Sasa Kioko, ulikuwa na manage aje hiyo kufanya hivyo? Yes, Kioko.
Haikuwa vile mnaifikiria, like unaona ni hali ya maisha tu ya Nairobi.
Hali ya maisha Nairobi.
Yeah.
Aje sasa unakula mama na mtoto?
Kuna ile yenye unafinyika financially.
Aha.
Then mtu anateka advantage ya situation yako.
Sasa wewe kama Kioko, kumbe mama Tamara alikuwa na kulipia nyumba.
Aliteka advantage ya mashida zangu, then ikaenda vile ilienda.
Aha. Akatake advantage ya shida zako.
Yeah.
So ndio maana ukafanya hivyo.
Yeah.
Oh.
Like yeye ndiye alianzisha.
Na mbona ulikuwa nakula nini? Mbona ulikuwa nakula Tamara kama aje?
Huyo alikuwa bibi, then huyu ni tuseme aje, like mmoja ni bibi, mwingine ni sponsor.
Eh. Okay. Oh, huyo mama alikuwa sponsor.
Yeah.
Na iliendelea aje? Kioko, hata wewe si mchase wewe. Wewe hata nilikuogopa.
Unajua nini?
Ukifuatilia hiyo nini? Ukifuatilia hiyo video vizuri hapo, ilikuwa inaonekana Kioko na ako na mademu wengine. Unaona? Kuna hata demu alijitokeza akasema alikuwa amesaa na Kioko. Alafu akasema ametumwa na huyo mama, si ndio? Na kuna mwingine ulipatwa naye kwa nyumba. How do you manage?
Lakini unajua nini? Vitu zingine ni uongo. Like kama huyo mwenye alisema alitumwa ilikuwa ni uongo. Ukiuliza kama ni huyo mmoja huyo mwenye umesema tulikuwa naye kwa nyumba, kumanage haikuwa big deal juu okay, si bibi alikuwa na mtoto. So like kuna hiyo period yenye lazima uache bibi afanye nini?
Ah, eh,
Aheal. So hizo shida zote zilikuwa within hiyo period.
eh,
Si ati walikuwa wawili at the same time ama nini?
eh.
Hapana.
Na mzai wenu alikuwa anasema ana Tamara ndiye alikuwa amemweka Nairobi.
Yeah.
Wewe hukuwa anashughulikia mzai hata kidogo?
Si issue na kumshughulikia. Akikuja sikujua anakuja. Like waliambiana wenyewe without involving me. So singeanza kuinterfere. Mimi niliwapea space.
Uliwapea space. Sasa kwa roho yako unasikiaje saa hii? Mlisikizana na bibi yako?
Bado, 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 bado.
Sasa wewe ni bashara bado.
Mambo imekwama.
Mambo imekwama. Na sasa ama bado unakula mama?
Hiyo hapana.
Eh,
Iliisha tu vile iliisha.
uliacha. So ili saa hii kukoaje? Kukoaje, maisha yako ikoaje? Juu hata ulikuwa unaniambia utokagi nje juu watu wanakuangalia sana.
Ni hivyo. Na pia ni tricky kidogo juu
Eh. Hata unajua hata hii video yetu tutaenda kuiweka tu YouTube kama hiyo bado hao waliweka. Unaona? Ndio sasa ndio sasa watu wajue sasa problem ilikuwa wapi.
haina shida juu washaangalia. Hakuna kitu hawajui. Lakini unajua hata shida kubwa imeanza juzi, hata si yenye mnafikiria mlikuwa mnatatua. Juu shida kubwa
Si sisi tulikuwa tunatatua.
au whichever, si nyote ni YouTubers.
Eh.
Au nyinyi tu kama watu wa YouTube. Juu chenye huyo mwenzako alikuwa akifanya chenye unafanya ni vitu same. So shida kubwa ni after hiyo mambo kufanyika. Mimi niliwaambia vizuri aje. Kitu nilikuwa na benefit ni mambo na finance.
Finance.
Yeah.
Eh.
So like huyo mama alikuwa akinisaidia financially, maybe ku raise familia, rent, nini, mambo kama hiyo.
Na bado unaenda kanisa bado?
But sasa after that kila kitu ilisimama.
Isimama.
Yeah.
Hata kanisa uendagi.
Hey, inakaa tricky kidogo juu like ile image yenye watu wako nayo na kwenda kusimama mbele ya watu inakaa ngumu.
Uendagi kupiga keyboard. Eh. Eh. So wewe kama Kioko saa hii hauna bibi, bibi alienda, ulikula madhainiro, hauna kazi.
Sina kazi,
Ile kitu unafanya saa hii ni kustruggle tu,
vibarua vibarua tu sasa.
vibarua vibarua. Sasa wewe kama Kioko, wewe sasa wewe Kioko,
Yeah.
ukipata mtu mwingine anafanya hii kitu kama hiyo unaweza muadvise aje?
Mimi naweza muadvise. Okay, like mimi naweza kuambia hivi, kama uko kwa ndoa, like jaribu kuwa faithful kwa ndoa. Alafu unajua pia kuna shida ingine iko hapa nje. Most of us unapatanga like vitu zenye wanaume hufanya hapa nje, utapata umefanya kitu mbaya lakini hukufanya kwa matarajio yako. Situation inakuforce.
Situation.
Wewe jiulize, hujakatia mtu lakini amejileta mwenyewe, anakupea pesa, Like ametumia tricks zote juu nobody, hakuna mwenye alicare sana kujua hiyo mambo yote ilianza aje. Hapana, shida tu yenye ilianziwa hapo ni message ilipatikana ndio hii, then kila mtu akafocus kwa nini, kila mtu alifocus kwa kuangalia hiyo message na kucharge, lakini hakuna mwenye alitaka kujua like genesis ya history yote ilikuwa ni gani. Hiyo mambo ilikuwa imeanzia mbali sana. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa imeanza mbali.
Yeah. Juu ingekuwa ni mimi nilikuwa nimemapproach like maybe nienda kumkatia, ingekuwa ni tricky kidogo na siwezi fanya hivyo.
Na ule msichana alikuwa kwa nyumba, ulikuwa umemkatia?
Gani?
Mwenye alikuwa kwa nyumba hapo.
Of course. Yeah. Though tulijua naye kitambo. Ni kama vile unaweza kuwa na dem, then huko mbele unaoa, but bado mna keep in touch.
Na si niliona Tamara na mama yake walisameheana na wakarudiana.
Yeah.
So wewe how do you, wewe uliachwa tu kwa neutral ground.
Mimi nilikuja tu kwa neutral ground, lakini sasa ni kujaribu na mbinu zote nione kama tutarudiana.
Mtarudiana na Tamara.
Yeah.
Hiyo nayo inakuwa tricky sana.
So ni hali ya maisha.
Ni hali ya maisha.
Kujikaza.
Ni kujikaza. Hiyo nayo inafaa ikuwe hivyo kwa sababu sasa ukienda uangalie hiyo clip yenu, unaona inakuwa so inastua sana na inastua watu sana kwa sababu sasa.
But unajua nini? Okay, hiyo clip ilitoa image mbaya.
Itoa image mbaya. Na
But pia unajua kuna kitu unafaa kukumbuka hivi. Hakuna mtu ako like hakuna mwanaume ama mwanamke mwenye ananga makosa. Yeah.
Na hata huyo mother-in-law hakuwa mtu mzuri.
Hakuwa mtu mzuri. Same way maybe.
Alikuwa approach aje? Hebu tuelezee vile alikuwa approach. Ndio ukuje ufike hadi ujipate kwa nini, kwa ati umelala na yeye.
Unaona vile ukiwa kanisani kawaida, unaenda kanisa, si unaelewa kanisa za Nairobi? Like unapata kanisa ni ya mwenyewe. So umeenda kanisa, from there mi nilikuwa tu mtu wa kwaya. Huyu mama akakuja akaniambia aje, kuna time moja hapo mtu wa keyboard, like hakukuwa na mtu wa kupiga keyboard, mi nikacheza vizuri. From there nikapewa hiyo kazi. So nilikuwa nalipwa.
Ulikuwa unalipwa na mathe.
Yeah. Ikafikia mahali do ikaongezwa, sikujua reason. Like after
Vyenye tu watu wanatoa sadaka.
Hata si vile venye natolewa. Like ile yenye huna reason tu, hujui reason, but unaongezewa pesa nini nini. Oh, mara ile kuitwa kwa mara kubakie nyuma tuongee vitu kama hizo. Then mambo ikaenda vile ilienda.
Kwa mambo ikaenda vile ilienda. Sasa kulingana na wewe, ulikula mama na ukakula mtoto. Kwa huyo mama na mtoto nani mtamu?
Hiyo ni ngumu kujibu. Juu kumbuka.
Mama anaweza kuwa mtamu kuliko hapo, tuelezee kidogo.
Si hivyo. Ndio maana nimekupea jibu moja aje. Mmoja like, mmoja tulikuwa na uhusiano naye juu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa.
Ya pesa, eh.
So like yeye alikuwa ananifund. Na mwingine ni bibi.
Mwingine ni bibi.
So wewe jiulize hivi. Umeenda kwa barabara huko umekutana na malaya. Ukikutana naye ni kukupenda na kupenda ama ni ile ni pesa yako anahitaji?
Hiyo ni pesa yako anahitaji.
So hiyo ndio nilikuwa najaribu kumaanisha hapo.
Sasa wewe ulikuwa hapo kwa sababu ya pesa.
Yeah. Main issue ilikuwa ni pesa, si kitu kingine.
Main issue ilikuwa pesa.
Saa hii hata ungekuwa na pesa, tuseme uko na pesa ya kutosha ya kumanage life yako vizuri vile unahitaji. Kuna vitu huwezi fanya. Yeah.
Unajua hata
Utaenda kuhadhana na wamama, yeye tuko na pesa. Yeah. So hiyo ni mashida tu, shida za maisha na zinakupeleka.
Sasa huku kwa barabara unatembea aje? Usikii haya ukitembea?
Sasa ukisikia ufanye aje?
Unajua sasa Unaweza vaa mask na cape ufikishe hapa ama ile kofia nini?
You hauna otherwise, okay. Mimi siwezi. Jibu ni moja. Heri ukae hivyo vile uko, watu wakuzoea, like wakuzoea hivyo hadi wasahau, waongee wasahau ama wachoke. Juu hata ukijificha si kesho iko.
Kesho
Na kesho ukikuja bila kofia,
Si utaonekana tu una remain tu Kioko.
bado story inarudia hapo hapo. Yeah.
The Kioko who eat mother and daughter.
Ni hivyo. So ndio maana mimi niliamua niishi tu maisha yangu ya kawaida.
Uishi tu maisha yako ya kawaida.
Yeah. Mwenye anacharge acharge, achoke.
Kwa hivyo unaweza advise the young generation, tafuta pesa, ndio maana usijipate kwa situation kama hiyo.
Yeah, mimi ni advice vijana watafute do. Though shida pia inakuanga ni like hii nchi inakuanga unfair.
Ni unfair.
Hata ukitafuta aje, kuna wenye upata, kuna wenye hawapati. Hiyo ndio shida kubwa sasa. Like unajikaza kama kijana lakini haufiki anywhere.
Haufiki anywhere. Sasa hiyo ni story ya Kioko. Kioko ni mwenye alifanya ile kitu mama na mtoto. Sasa tunataka kukati hiyo video Kioko. Tutakuja kujua mambo mengi yako. Make sure umesubscribe na umeshare the video na umelike na umecomment. Thank you. Ni SIR NDUNGU hapo YouTube. At least tufike, tuko almost kufika thao. Nataka kufika 2,000 subscribers hapo. Make sure umesubscribe. Yes.